Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Leo tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, ikiwafiki mwezi 12 Rabiu Thani, kwa maana ya mfungo 7 1446. Ndugu waandishi wa habari, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza limekuwa na kawaida kupitia kwenu tunapata fursa ya kuzungumza na Waislamu wa mkoa wa Mwanza kuhusu mambo mbalimbali yanayoendelea katika mkoa wetu. Na leo tumekuwa na kikao kizuri cha viongozi wa baraza katika mkoa wa Mwanza kilichojumuisha maeneo yote ya uongozi ndani ya baraza ikiwemo Juvikiba, Juwakita na idara zetu mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, BAKWATA mkoa wa Mwanza tunaendelea na kampeni ya ujenzi wa vituo vya afya katika wilaya zetu zote 7 za mkoa wa Mwanza. Kampeni hii tulianza toka mwaka 2022 pale tulipofanya harambee kubwa iliyoongozwa na Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah. Harambee hiyo, kwa wale mnaokumbuka, tulifanya pale katika viwanja vya Nyamagana. Harambee hiyo kubwa ambayo Waislamu na wasiokuwa Waislamu walishiriki katika uchangiaji wa harambee hiyo ambayo lengo lake ni kujenga vituo vya afya 7 katika mkoa wa Mwanza. Tunaendelea kuwashukuru wote walioshiriki na kutuchangia fedha na vifaa ambavyo vimetuwezesha katika baadhi ya vituo vyetu kukaribia ama kuelekea kukamilisha kwa baadhi ya ujenzi wetu. Katika wilaya za Ilemela na Sengerema hatua yetu ni nzuri. Majengo yale ya OPD, kwa maana majengo ya wagonjwa wa nje, yanakwenda vizuri na kufikia katika hatua za mwisho. Ni kama tunakwenda mwisho kwenye kukamilisha majengo hayo ya OPD. Wakati katika wilaya za Misungwi tumefanikiwa kukamilisha msingi wa jengo la wagonjwa wa nje OPD. Wakati huo huo katika wilaya ya Nyamagana tumeisha anza kujenga bezi za nguzo ya jengo la ghorofa 3 maeneo ya Kishiri. Ukienda Kwimba, alhamdulillah tumekwisha pata kiwanja kikubwa, juhudi zinaendelea, kadhalika Magu na Ukerewe. Tukiwa tunaendelea na utekelezaji wa mpango huo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameona juhudi yetu na mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2024 akiwa mkoani Mwanza ameamua, baada ya kufikisha maombi yetu, Mwenyezi Mungu amlipe kheri, kaona ni vema atuunge mkono kwa kutuchangia jumla ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya kampeni hiyo. Ikumbukwe vituo hivi vya afya Tunajenga kwa lengo kuu pia kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri inayoifanya katika eneo hili la afya katika kuwahudumia Watanzania. Na sisi tukiwa Waislamu ambao ni sehemu ya Watanzania, tunaona tunayo haki ya kuisupport, kuisaidia serikali yetu, kuiunga mkono katika kutoa huduma za afya. Na ikumbukwe kwamba uchangiaji wa jambo hili na kulifanya jambo hili la ujenzi wa vituo vya afya halibagui dini, kabila, rangi, eneo analotoka mtu. Ni jambo la wote, na ndio maana hata michango yetu tumeipata kwa watu wote. Ndugu waandishi wa habari, nasi kupitia kwenu waandishi wa habari tunapenda kuhakikishia umma kwamba mchango huu wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan utaelekezwa katika shughuli zilizokusudiwa. Napenda hapa nifafanue mipango yetu tulionayo, ukiwemo mpango wetu ule wa bidhaa tano tuliojiwekea ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Mpango wa kuhakikisha kila msikiti unachangia shilingi 5,000 kwa ajili ya maendeleo kila siku ya Ijumaa. Mpango huo unaendelea. Mpango wetu wa sala za Eid unaendelea. Mpango wetu wa matukio unaendelea. Lakini mkakati wetu wa Badri Day kuwa mwezi wa Rajab kata zifanye Badri Day, Shaabani wilaya zifanye Badri Day na Ramadhani Badri Day, mpango huo unaendelea. Lakini pia mpango wetu Ahlul Khair ambao ni mpango wa kila mtu bila kujali dini, rangi, kabila, mahala anakotoka au popote Tanzania kuchangia walau kwa kutoa shilingi 1,000 kwa siku. Mpango huo tuliouanza mwezi wa 5 tarehe 12 mwaka huu 2024 unaendelea vizuri sana, na kwa sasa umefikia hatua ya kukusanya takriban shilingi milioni 9 za Kitanzania. Ombi langu na wito wangu, kama ambavyo tumeona Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameguswa, kaunga mkono, basi ndio wito kwa yoyote mpenda kheri, mpenda umoja, mpenda amani, mpenda ushirikiano. Jambo hili la ujenzi wa vituo vya afya ni jambo letu sote wa Tanzania. Tuna haki ya kuiunga mkono serikali yetu na kuhakikisha kwamba tunachangia. Kwa tunakaribisha, tunaendelea kufungua milango kukaribisha chochote kile kilichopo kwa mtu yoyote kinapokelewa na kuendelea kuthibitisha kwamba kitapelekwa kwenye eneo husika. Nitumie nafasi hii kuishukuru serikali ya mkoa wa Mwanza, akiwemo mkuu wetu wa mkoa, ndugu yetu, kiongozi wetu Bwana Saidi Muhammad Mtanda na kamati yake, na niwapongeze sana kwa shughuli nzuri zilizofana za uzimaji wa mbio za mwenge kitaifa katika mkoa wetu wa Mwanza. Na niseme kwamba sisi kama viongozi wa kidini tunaendelea kuombea Mungu na kuiombea nchi yetu idumu amani yake na idumu utulivu wake.